Ni mazishi yaliyosheheni nyuzi za juu za joto la kisiasa, huku ukumbi ukibadilika na kuwa jukwaa la siasa. MUDAVADI aliyekuwa miongoni mwa maelfu ya waombolezaji waliofika kumpa mkono wa buriani Mama Ezna Swadi, aliyekuwa mke wa mwakilishi wadi wa Barieng katika kijiji cha Musasa, kaunti ya Nandi, amewataka Wakenya kumpigia kura mtu asiyekuwa na machungu ya kisiasa katika mwaka 2022 bila kushurutishwa na mtu yeyote wala kabila lolote.
Tukikaa vizuri, basi tutaunda Kenya ambayo inastahili. 2022, I want to repeat here. It should not be a bloody election. Isiwe uchaguzi ambayo tutaona tone hata moja la damu ya Mkenya ikimwagika. That should not be our aim. Kwa hivyo matamshi yetu kama Wakenya ni lazima tuhakikishe ni matamshi ambayo hayataleta hasira katika miongoni mwa Wakenya wetu. Whether in Mombasa or Nairobi, mimi sikuingia kwa mtego. Rais wa Jamhuri ya Kenya hakushurutisha mtu yeyote kusimama kusupport mtu fulani. Ukiangalia sura ya Ruto, hasira. Ukiangalia sura ya Raila, hasira. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? You see anger, you see bitterness. I'm asking you Kenyans, when you look at me, do you see anger? Do you see bitterness? Mnaona hasira? Basi Kenya inahitaji kiongozi ambaye ataelekeza Kenya vizuri, kwa sababu hatuwezi kuwa na kiongozi pale ambaye amekasirika.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang, aliyekuwa miongoni mwa waombolezaji, alimtaka Musalia MUDAVADI kuachana na mikutano ya faraghani ambaye aliitaja kuwa kuvuja muda, akimtaka badala yake kuungana na naibu wa rais Daktari William Ruto ili kuweza kuiunda serikali ya mwaka kesho wa 2022.
Watu wa Western na watu ya Rift Valley tumekuwa kwa safari moja na nyinyi kwa miaka mingi. Na kiti ya Kenya ni mzuri kupiga kelele hapa na kushangilia ni mzuri. Lakini pia kupata kiti ya urais inataka strategy. Lazima upange hesabu mzuri. Ukienda tu kienyeji namna hii itakuwa ngumu. Badala ya kutafuta kura kwa raia, mnatoka State House Nairobi, mnaenda State House Mombasa, mnarudi Nairobi, mnaenda Mombasa. Wakati hiyo William Ruto anazunguka Kenya hii akitafuta kura. Ile wakati wewe una realize kiti imepeanwa kwa yule muungwana, wewe hauna time ya kurudi kwa raia. I want to ask you, my brother, we have only 10 months to go. Stop those meetings in the State House, Mombasa and Nairobi. Wewe ingia kwa raia uanze kutafuta kura. Join William Ruto who is already on ground kutafuta kura. Kura ya nchi ya Kenya, presidency ya nchi ya Kenya. Nataka kuuliza watu ya Vihiga na Nandi, iko kwa raia ama iko State House? Iko kwa raia ama State House? Lakini pia sasa wewe nataka kuomba wewe, kwa sababu hii kiti nikiona ya presidency hapa mbele, tukijipanga mzuri haiwezi hapa William na wewe Musalia hauko mbali. Lakini tunataka sasa saa zile unatembea wewe tafuta timu yako ambayo inaonyesha ni timu ya Kenya. Usiende kule Mombasa uko na Malala hapa, uko na Sakaja hapa, uko na Marende pande hiyo, Addis Ababa yuko hapo. Sasa mtu akianza kuona wewe na hiyo timu yako anashangaa huyo Mwami Musalia anafanya nini Nyeri, anafanya nini huko, kwa sababu timu yake imeharibika. Hata ukiita mimi siku moja tutembee na wewe, mimi nitakubali, kwa sababu tunataka kutafuta kutafutia wewe picha mzuri ya Kenya, because we want our leader Musalia MUDAVADI pamoja na William Ruto wakutane kwa njia mzuri. Sisi hapa tunaomba moto Vihiga, watu ya Vihiga wanaomba moto Nandi. We want to work together with you so that we can be able to send a strong message that this country needs liberation.
Hatuna haja ya mambo ya kupigana, hakuna haja ya mambo ya kutusiana. Viongozi waheshimiane, watu waende mbele, ule atakuwa rais akuwe rais na Kenya endelee. Kwa sababu last year tulisema Musalia, mwishowe wakaenda wakashikana kule mbele. So mimi mambo ya kusema hivi sitasema, kwa sababu wakifika kwa kona huko tutapigana hapo maneno, wafike mbele usikie wameshikana. So wale walikuwa wanapiga kifua uone mambo mengine.
Na wajumbe wa chama cha Amani National Congress ANC wakiongozwa na mbunge akina mama kaunti ya Vihiga Beatrice Adagala walimpigia debe kinara wa chama cha ANC Musalia MUDAVADI, wakimtaka naibu wa rais Daktari William Ruto kufanya kazi na Musalia MUDAVADI katika azma yao kuwania urais mwaka 2022.
Tunapenda deputy president Na mnaona vile amefinywa, amefinywa kufinywa. Kwa hivyo watu wetu wa Nandi, mrudi msapoti Musalia MUDAVADI. Musalia akimaliza yake 10 fresh, alafu Ruto ata take over from Musalia MUDAVADI.
Nikasikia akasema ati tutamwambia Musalia afanye kazi na Ruto. Mimi naambia yeye, sisi hatukatai chochote. Mtu yeyote ambaye utafanya na yeye kazi, Mheshimiwa Musalia, akubali ya kwamba wewe ndio utabeba bendera ya urais. Kama namna gani? Hiyo tu. So hivyo Ruto, kama Ruto yuko shida kidogo kidogo kwa ile Jubilee imesambaratika, kuja ajiunge na kinara wa ANC, waunde serikali na tupate rais hapa.
I appreciate you. When we were in Bomas, when the report of BBI was being launched, the only two people who spoke to the heart of Kenyans, the only two people who spoke to the future of BBI, and that was yourself and William Samoei Ruto. And because the two of you had seen the future, I still believe you still have eyes to look into the future with wide eyes and console together for a better country of Kenya. Yale maneno yanatoka kwa mdomo ya Musalia MUDAVADI ni uchumi. Yale William Samoei Ruto anaongea ni uchumi kutoka chini. You have every reason to sit together and build a formidable force to 2022. Na sisi kama majirani wako hapa, we don't want to shy away kutokea hapa venye Swadi ametueberua ametuonyesha. Sisi pande hii tuko kwa chama ya Wheelbarrow na tuna share rangi ya ANC na Wheelbarrow, kumaanisha kuna mazuri hapo mbele.
Na nikasema namna hii, William Ruto na MUDAVADI waongee wawe kitu moja. Na hiyo ni lazima siku moja tuunganishe jamii yetu ya Kalenjin na Western tukue kitu kimoja. Na sisi ni majirani na tunataka umoja wetu.
Kutoka kijiji cha Musasa, wadi ya Kabareng, kaunti ya Nandi, jina langu ni James Eshitemi.